Habari zenu, my good friends, my good fans, my good people, my good best friends. Mko aje? I hope mko salama. Niko salama pia, but I'm not salama vile. Nikiona na nikiangalia kwenye mambo zinaendelea. Ai, na hiyo kitu imenikuwa aje? Ai. Kazi yetu sio kazi ya una kama mali one place. Huwezi kaa in one place. Like, hapo msituni vitu zimenigwara. Siku moja nitachukua video venye nafanya kazi. Siku moja mwenyewe pia umuone. Najua mnadhani tu this guys umeona mtu kubadilika, hata kubadilisha, making a government money to be yours. Making usuru ya Wakenya ikuwe pesa yako sio rahisi. Watu wanapitia mambo mengi. Okay. My good friends, kusema kweli, DCI Fred hayuko salama. Lazima tumuombe sana. Lazima tumuombe DCI Fred sana. Sikudanganyi, lazima tumuombe. Kwa sababu mahali ameingia sio mahali hivi hivi. Sio mahali hivi hivi, mimi nakwambia kweli. Tumuombe Mungu amuongeze hekima na akili zaidi na wisdom ya kufuatilia hii case. Hii case ya Grace is not an easy case way you think. Tukianza Senior Dave atakuwa hatarini. Na Senior Dave will not allow Grace to go like that. Nadhani nyinyi mmejua Senior Dave ni nani. You know who is Senior Dave. Now you know Senior Dave akianza kufuatilia kitu na roho yake ingie kwako, aseme anataka kukusaidia. Nadhani umemjua vizuri sana. He will not and will not allow Grace to go like that. Number 2, Fred pia will not allow wale magaidi amshinde. Ati atoke sasa Fred ameshindwa. Sasa ameacha hiyo. Fred hatakubali. Na acha nikwambie, yule OCS pia hatakubali kazi yake iishe ama patikane. Hapa kuna mambo. Kila mtu ako hatarini hapa. Fred ako hatarini manake is dealing with people who are in government. And they have all tactics to finish you. Senior Dave pia ako hatarini manake huyu OCS asipouliwa ama asipofungwa maisha, Senior Dave hatakula kirahisi. Huyu jamaa jangili huyu asipouliwa ama asipofungwa maisha, hata Dave hatakuwa na ile maisha ambayo atatembea na kuna uoga uoga. Ndio maana sasa mtu akikuja kwa Senior Dave, Senior Dave, he doesn't trust anyone. Lakini Senior Dave hapo nje kwa ofisi yako, kwa gate, weka CCTV. Hii kitu nakwambia kila kitu, kila mara na umsikii. Na kuwa na security tight, mtu ambaye ana check up someone. Security wawili, mwanamke na mwanaume. Kama ni mwanaume asachiwe na mwanaume mwenzake kila mahali, hadi katikati huko ya mkundu yote. Kama ni mwanamke the same. Bila hiyo Fred, this yes, Mr. DCI Senior Dave, hautapenda hii maneno. Manake sahi you have many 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 enemies. Uko na enemies hivi. Uko na enemies. Ile enemies wako sahi, only mafans, hata mafans wako wengine hapa ni enemies wako. Wengine wana roho mbaya, wale wanasema una act, wana roho mbaya. Dave is doing reality. Dave is doing reality things. Dave sio Levin TV, my friend. Dave is doing reality things. So mambo Sasa hapa wanapimana nguvu, na yule jamaa ambaye Fred amemapproach ni mtu ambayo ameshaua watu. I would like to urge Fred, huyu jamaa wekeni kamba tafadhali, wekeni huyu jamaa kamba kama unatembea na yeye, anaweza zidi nyinyi nguvu, manake wako wengi. Sasa tuseme watatu wamejitokeza one, wamejitokeza boom, one, hauta manage kushika wote, utashika tu mmoja, na huyu mmoja mkishika, wengine watakimbia, na hao wengine wataenda kuleta wenzao wengine. So sina Dave na director na DCI Fred, hii kazi sio rahisi, haisi rahisi, na msichukulie rahisi venye mnachukua. It is very difficult work. For Grace to be rescued, one must die. One of those guys must die. Or OCS must be jailed or must be taken to jail or to cell ili tupate Grace. Bila hiyo Grace hatapatikana ovyo ovyo, lakini wait because mimi nasoma venye mtu anaongea. Mtu akiongea na ujasiri kama hiyo, inamaanisha ako na backup nyuma yake. Angekuwa mtu hivi hivi angekuwa anaongea hivyo. Kwani ni DCI? Kwani ni polisi? Ana hai ni OCS? Haizi ongea. Kwani ni rais? Haizi ongea hivyo. So Sina Dave and DCI Tom, DCI Fred, mimi ombi langu ni msucceed kwa hii janga. Mko na kazi kubwa na we all know that mtoto alisaa kufa, mtoto wa Grace. So this guy, he doesn't want to Grace to follow up this case and he doesn't want Grace to follow up his pesa venye pesa yake ilifanya kazi. Subscribe, like, share and comment. Don't forget to subscribe, please. Bye bye. Bye bye.